Kila mechi ya Azamu huwaga nakutana naye. Nilikutana Mkwakwani Tanga mara hizi kwenye nusu fainali na kwenye fainali, na mpaka ananiahidi pesa kwamba nikimfunga ananipa 200,000, lakini mpira ule ukiisha namkuta kachuchuma chini analia na garagara, yani yuko hoi mahututi. Sasa hii jeuri anaitoa wapi?
Mzee wa utopolo. Mzee wa utopolo, narudia tena, narudia tena. Tunapita alipopita Ihefu. Sema Ihefu.
Kwanza mpaka sasa hivi mtu akuja kuongea na mimi itakuwa huyo asije na wala watoto wa Mudi asije. Mtu akuongea mpaka sasa hivi na mimi itakiwa aje EF ndio ongee na mimi. Lakini ukiniambia Azam aka hawa hapa hawa watoto wa Mudi hawa najipigia. Ngoja kwanza nimnyoe huyu kwanza leo na nakuja kumnyoa Singida tarehe 5, yani baada ya wiki 2 nakuja kumnyoa ndugu yake.
Nisikilize.
Kwa sababu ukinapomzungumzia Azamu umemzungumzia. Yani hawa wapo kama pipa na mfuniko. Sasa hata nimdunde kwanza huyu nimshikishe adabu.
Wewe
Huyu dakika 70 hatomaliza, maana hachelewaji kuzimia na kulia. Muulize Tanga kazimia mara ngapi mpaka mimi namnyanyua huyu mimi. Anazimiaga mara ngapi?
Azam, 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 Azam. Ngoja nifurahi, nasema napiga kwenye msono kama alivyokufanya Ihefu. Unamjua Ihefu wewe? Mbinu zile zile kutokana tunaishi vizuri na wachezaji wakina Wadada, wakina Dumayo, wakina Tigere, wakina nani? Wameforward. Yuko Ihefu kwa maana wame transfer, sema transfer skills. Sema Azam, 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 Azam. Woyo! Azam, Azam hii, Azam hii. Wewe na utopolo wako leo hapa utoki.
Ushawahi kuyaona maharage? Maharage ukikoleza moto yanarukaruka mpaka anadondoka nje. Sasa huyu unapomuona yani anarukaruka, huu ni mwendo wa maharage kuiva. Nimekwambia hatoki si huma na kwenda kumnyoa huyu dakika 90 zikiisha. Eh bwana, nikutana naye kule mimi nampa 200,000 akinifunga. Huyu hapo. Sasa mimi namwahidi mimi sasa.
Dakika 90.
Maana Tanga kashani ahidi nishamgonga gonga sana kanikimbia. Sasa leo kule dakika 90 nikikutana naye huyu nampa 200,000. Na naombeni mnikamatie. Tanga kaniahidi mara mbili na zote nimemnyoa na mkuta namnyanyua mimi. Maana huyu ndugu yangu, sisi wa Tanzania ni wakarimu Yanga. Sasa akizimia mimi nitapata nani shida. Watafute hii video waliongea nini, waliaidiana nini, kwa sababu najua Mkwakwani Tanga alizimia ila nipe 200,000. Sasa wale wake uzimie na leo.
Utopolo tumezoea kukuona uko tofauti, leo tunakuona umeshikilia redio. Hii inamaanisha nini?
Hii ni kula burudani. Unajua sisi bwana, wanapodundwa dundwa watoto Mudi, yani mimi wanapokosa la watoto Mudi, roho yangu inasuruzika kweli kweli. Sasa hapa juzi siku ya Ijumaa hapa limepigwa nusu kaputi. Kwa hiyo hapa siku ya leo tuna mchango, tuna ile nini wanaita lambi lambi. Sasa huyu alipotoka kaputi hapa anaenda kufa kesho kule. Sasa tukiwa kama wanayanga tunatoa lambi lambi hizi kwamba wamzike kule kule, tunazipeleka zile kule lambi lambi, wamzike kule kule na hao tusafirishie tuje tumzike tarehe 5. Na ndio maana tukuna na hizi pesa, kwa sababu unapokuja kuzungumzia watoto wa Mudi unafikiri kwa mbili mbili anatokaje kule, kwa mfano kwa pila lile na wakati ukiangalia bila Mudi juzi pale kacheza ndo kajimaliza, yani kama ni gari kamaliza 120 katika wakati mwabu, yani ndo mara anaanza ana spidi 20. Ukiangalia position la kwanza kamzidi mmoja mpaka dakika 30 position kama ana Mwarabu, na kati Mwarabu alikuwa chini, alikuwa ya down. Sasa kwenda kwake mnazi kule sasa hivi, yani kesho zipi saba mbona ziona utabiria mimi nimekuwa naziona wazi anaenda Yanga sasa, ndio maana zile kwambia kama sio kama wanaipa tunawauliza kila walikuwa wanapiga bado zipo kule ama azita na kwa bwana kesho atoke wala bunge bwana kipa kono la nyaka hamsa kwanza mashindano haitu wanashangilia imana si haitu mashindano usu na ndo maana sema haya kwenda haya wako na sisi tunasonga haya tu za lambari kwa cha kwanza ni mnapo na ndugu yake muleta alamba yake alishi bado ya yeye jinsi kwanza ngatano kwa kila kitu anaona ni kwamba Kenya utaelekea kwenda kumpelekea na mashine kumbe kutana zile ni sasa kusaga shale mashine ya kusaga, lakini unakuta ile makelele kama bwana uliza zile jiko toa mpya hiyo ndo hizi sasa waulize jezo alizo kwanza sasa ndio kule haya wanaenda kubali mecha hata mecha pena mwenyewe. Haya muuliza milioni ya wapi la goli Mama Samia wametoka hali ya hiyo milioni 10. Ulize mama wame kwa nini sasa itakuwa kutoa ile milioni wao muuliza Mama Samia kutoa amekataa kwenye timu ni 20 ukipata tu kama kwambia milioni 20 pesa kama pila mbovu pila anatoa tunatoa je ungetoa hiyo pesa kaza kwa watu kutoka keko hata mnia pesa mimi tulia kwa tena kwenye ligi kutulia yani mikononi kwamba kidini asi narudi nafikiri hapa mimi sonoenda angekopa mimi na perform na Noenda angeongeza lakini sasa amewaona mzee haya toka nao mchezaji toka naye nao mwana.
Iyela lambi kile kwa masanda muri.
Mtoto Maneno anauliza yeye miradi ya
leo.
Hii hela lambi.
haya namba hela ya sana.
Lambi lambi. Ana kesho lambi lambi nakufa. Hii hela
Huyu sasa hela sio lambi hii hela sio kijua sana.
kule.
Hii nwa kununua sasa mdogo ajui chochote hela kuendelea sana. Kama mshushe tu hela sababu tutoba. Ndio tunacho hii malaika ya sanda hela kumlambi naye huko. Hela salambi.
Dada, zungumza tunakwenda mchezo na wafanya biashara wa leo zidi ya senda kwa muuzo wa juisi. Haina naizungumza. Juisi hii ni la sisi lambi. Ni lambi. Lambi lao hato hii na kitu bila mbele mnita kesho nampa laki. Kesho atoka na huyu nimekwambia hapa mbili. Shapigwa nusu chomoki. Kule una huyu misha tu. Tare kapuko kaputa lambi lambi. Enda na zika kule kule yana na kusafirisha. Ila utaturi watu wazishie. Ama siku ataleta ni vizuri tuje tumzike safirisha. Mbili.
Ladha ambayo zoea ya mara bora tu timu yako kuanza kupata baada pointi muhimu ina mwanangu na ile hapo
Tano. Tanzania. Mtani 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 gwe mtani mtani gwe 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 mtani mtani biashara yani ya kuisha gwe papa yani kama mbio meshenge kwa wewe wakwambie upo kuu yako za pesa kwa wewe ni akishinda ndio ya leo mpa unakwenda unampa pesa siku sasa hiyo kwamba nenda na unafanya vitumbua pesa pede wadogo za pesa zako wale kanunua zako no tie dakika dada zile zikiibunta mpira dakisha asini wewe bwana na uki nimekwa utoke na wewe unatoka bwana kwambia unatokaje wewe unatokaje kwa unatokaje je kwa mfano wewe unatoka kwa mfano wewe unatoka nimekwambia nikamgongaje wako muzalamo kwanza pia ngoja hiyo Yanga ndugu yangu hiyo Yanga ya Kibalamba hatu hii na nyinyi watoto hii mataifa shindani mbia baada ya mudi 90 kwanza nimekuwa na ndugu yako hakika lambalamba yake mwisha hadithi pia wewe nikana ule muzako kwa kwani fungamanisha mwoko mto la nne mara ndugu yako anazimia tanga cha tama ndugu yako tano tamu ya kwa na wewe ni hapa na mfuniko bwana ile mbuzo bazamu mnapokuzunguka wewe nimemchamba la azamu nikimzia azamu nimekuzungumzia wewe
Mimi nitamtafuta. Baada ya mechi baada mtafuta. Baada ya mechi huyu baada mtafuta. Baada ya mechi nataka ongea sasa hivi. Mechi namtafuta nataka maneno baada wapi ila baada fute ndio nitafuta ndugu yangu au mimi kwa hiyo kwa kweli ulimwokota
wewe nakwenda kupata tarehe 3 na 5 nakwenda kukuokota tena tano tena tale nataka kukuokota yale mapepo uliyopata makombolela buko kuuliza wenzia pale na Tanga ulishanipaje pataje kwa ndo unakwenda kukuokwa kwani maswali haya pata una mpiga uliza atakuwepo hayo huyu yupo waboko mwenye kuvuka atakuwepo kibla yule mwingine yule sijui yule naye atakuja damu tuna wote kwa mkonja pepo
azamu mimi tarehe 3 na kiba kwema
Topolo tu laza.
nyoa pamoja
Nimesha
tupe
redio
ndio mu ani mwenyewe hamna moto pale
Uliza.
nane mpira uishi baada.
Sema.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.